لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا بها جنة عالية، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته، فيا عباد الله، فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. فيا عباد الله، Maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema kukosa baraka katika maisha yetu. Mara zote tunafundishwa na walimu zetu, wazazi wetu, ya kwamba mwenye kuomba watoto basi aombe watoto wenye baraka, mwenye kuomba mali aombe mali zenye baraka, mwenye kutaka elimu amuombe Allah ampe elimu yenye baraka ndani yake, mwenye kutaka kazi aombe kazi yenye baraka ndani yake. Almuradi kila kitu wazee, walimu, wacha Mungu wanatufundisha tuombe chenye baraka ndani yake. Na leo tunashuhudia ya kwamba katika mambo yetu mengi tulionayo, tunayoyafanya, tunayoyamiliki, ndani yake hayana baraka. Angalia leo sisi ambao tunaoitwa wasomi wa sasa, tunaosoma kwa bidii zote, alhamdulillah, tuna elimu ya kila aina, tuna fani za kila aina, wengine mpaka tunaacha majumba yetu na miji yetu, tunakwenda katika nchi za mbali kwenda kusoma. Tuna elimu ambazo mpaka wale walimu wetu pengine hizo elimu hawajazisoma, lakini sisi Allah anatujalia tunakwenda mbali na tunasoma. Lakini tunapokuja katika miji yetu, elimu yetu inakuwa haina baraka. Sisi ndio badala ya kuwapa watu elimu, kuutuliza umma, kuulingania, ndio tunakuwa watu wa mwanzo katika kufarakisha umma. Elimu yetu haina baraka, lakini tunaonekana sio wacha Mungu kwa kupitia elimu yetu. Zaidi ni watu wa manufaa tu, ni watu wa kuwasifia viongozi tu, ni watu wa kadha wa kadhaa. Tunaiona dunia tumefika hapa na tunajisifia kutokana na elimu yetu. Huu ni ukosefu wa baraka ya elimu. Angalia wazee wetu, angalia mashekhe zetu, kusoma kwao wamepiga goti tu kwa mwalimu, hakusafiri wala kwenda mji mwingine, lakini angalia baraka ya elimu, anajibu maswali magumu kabisa kutokana na ile baraka. Kitabu chake pengine ukiuliza cha hadithi alichokisoma pengine ni Matini 40 Nawawi, kama kadhirisha basi Riyadhu Salihin au Bulughul Maram. Kitabu chake kikubwa cha fiqh kama kasoma ni bado fiqhia babu au robo na vinginevyo tu, sio vikubwa kama vile ambavyo sisi tumesoma, lakini kwa kupitia baraka ya elimu wamekuwa na heshima na taadhim katika mitaa yetu na wanaheshimika, tofauti na sisi ambao tumesoma sana mpaka kuhama katika mji wetu. Angalia leo wangapi tunafanya kazi, tunalipwa mishahara mikubwa mikubwa, Lakini pesa yetu na mishahara yetu haina baraka. Katika mwezi mtu analipwa 300,000, 500,000, milioni 1 na kuendelea, lakini ukimuuliza anafanya nini, hana anachokifanya. Baraka inakosekana, ye mwenyewe hajui kaitumia tumiaje mshahara wake. Hata jambo la maana haonekani amefanya. Lakini wazee wetu ukipeleleza mshahara wao wameyafanya mambo ambayo sisi leo hii tunayarithi kutokana na fedha yao ilikuwa ina baraka. Leo ujana umekuwa hauna baraka. Huu ujana wetu pia hauna baraka. Watu wa zamani tunaambiwa na waliopita, ilikuwa mtaani kusikia kifo cha kijana panakuwa ni huzuni mno katika jamii. Tena yanasemwa maneno, imeondoka nguvu ya taifa katika jamii. Lakini leo vifo vingi vinavyosikika ni sisi vijana tunaokufa kwa uzembe kabisa. Leo vimekithiri vifo vingi vya watoto kutokana umri wetu wa ujana umekosa baraka. Lakini vile vile ndoa zetu zimekosa baraka. Angalia wazee wetu, imefika wakati wao ndoa yao wameoana, hawajawahi kuachana hata talaka moja, na wamefika umri ya kwamba wana wajukuu, vitukuu na wengineo, lakini wao hawakupeana hata talaka moja. Rudi katika sisi vijana ambao ni wasomi, alhamdulillah, sasa hivi kuna madarasa, kuna masomo ya ndoa, lakini ndoa zetu zimekuwa na migogoro. Hatufiki isipokuwa miaka miwili, mwaka mmoja, miezi 6 ndo tumedumu hapa. Hata ndoa zetu zimekosa baraka. Rudi katika vizazi vyetu. Leo sisi watoto tumekuwa hatuna baraka katika familia. Tunawapa wazazi wetu mitihani. Wazee wetu wameshazeeka kwa kupitia fujo zetu. Hawana raha na ndoa yao, hawana raha na watoto wao. Namna tulipokosa baraka katika jamii yetu. Lakini hebu tutizame kijumla kabisa, maisha yetu kiujumla yamekosa baraka. Nani leo nimkamata katika masala yake anakwambia maisha total ni magumu. Yule mwenye kufanya kazi anahakikisha mwisho wa mwezi mshahara unaingia, ukimfuata anakwambia maisha magumu. Vipi asiyefanya kazi? Kiama maisha yamekuwa magumu kutokana na kuondoka baraka. Biidhnillahi tabaraka wa taala, zipo sababu nyingi kabisa, lakini zitutoshe sababu tatu katika siku ya leo tuzifanyie kazi ili maisha yetu yarudi katika baraka. Tukirudi katika sura, katika Qur'an, sura Al-A'raf aya nambari 96, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wapi tumekosea. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadzabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura, law watu wa mji fulani amanu, wangelimwamini Mwenyezi Mungu vile inavyostahili kumwamini, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu, wakafuata maagizo yake, wakawa wacha Mungu. Allah anasema lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Sikiliza neno alilozungumza Allah, la fatahna alaihim barakat, tungeliwamiminia kwa kuwafungulia baraka kutoka katika mbingu na katika ardhi. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha maagizo ya Allah, lakini tumekadhibisha maagizo na amri za Allah.
Faakhadnahum, yakatupata tukapita. Allah subhanahu wa ta'ala akatuwapatiliza kutokana na haya tunayoyafanya, bima kanu yaksibun, na yale ambayo tunayachuma sisi wenyewe kwa kupitia mikono yetu. Zinaa tumekithirisha katika mitaa yetu, majimbo yameenea, uchafu mbalimbali wa ulevi, na sote tumeyakalia kimya kana kwamba hayapo, na yote hayo hatuyakemei wala kuyasema. Allah ameyakataza haya, na sisi tusimame katika msimamo mmoja wa kuyakataa haya. Tukikaa kimya, maana yake tumeyaridhia na tumeyakubali na yanaenea kwa kasi mpaka kijiji, mpaka mji, mpaka mtaa. Utaona huo ndio utamaduni kwa kule kunyamaza kwetu. Leo mitaani kwetu si ajabu kumuona kijana wa kiume amekaa na binti wa kike. Si ajabu kumuona kijana adhana zinasomwa amekaa tu maskani. Si ajabu zinaa, tunahamasishana katika ufanyaji wa zinaa. Na vijana wenzangu, tunaingia katika jambo adhimu la hapa nchini, lakini wapo baadhi yetu hatuendi katika mikutano kama hiyo, isipokuwa tunafuata wanawake, tunafuata wasanii, tunafuata muziki. Hii yote tukifanya katika namna kama hiyo, nia zetu zikawa kama hizo, Mwenyezi Mungu anaondosha baraka katika mambo yetu. Bila shaka tumefahamika. Ama jambo la pili lililofanya tukaondoshewa baraka katika maisha yetu ni kule kuwadharau watu wazima ama wazee. Leo wazee wetu wamekuwa hawana heshima katika jamii yetu. Namna tunavyowadharau wazee, namna tunawaona watu wamepitwa na wakati. Mtu anamheshimu baba yake tu na mama yake kwa kuwa anampa kula au kwa kuwa amemzaa, lakini mzee wa mwingine, mtu mzima mwingine hamwekei heshima kabisa. Katika Sahihi al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, albarakatu ma'a akabirakum, baraka ziko pamoja na wakubwa wenu. Kwa kule kutoa heshimu watu wazima, kwa kule kuwavunjia heshima na kuwadharau wazee, ndiko Mwenyezi Mungu na sisi akaziondosha baraka za wazee kwetu sisi. Ndio maana leo sisi wanafunzi tunasoma, tunakaa kambi, lakini mwisho wa siku tunafeli. Ndio maana misukosuko, mitihani haitoki katika maisha yetu kutokana na dharau. Angalia leo wazee wetu, hata mzee kukata barabara, kijana unaosafiri kupunguza spidi au kusimama kumpisha mzee unashindwa, bali wewe ndio mwanzo unamtolea maneno, we mzee vipi bwana, hii barabara si kwako hapa, na maneno mfano kama hayo. Tena ukute ndo mzee hajasoma anakufahamisha kitu, unaweza mwambia wewe mzee umesoma wapi wewe? Hii ndio hali tulionayo, ndio maana tuna baraka katika maisha yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atumiminie baraka katika maisha yetu, atufundishe adabu na heshima nzuri kwa wakubwa zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل العليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنين بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته فيا عباد الله. Watukufu wa Kiislamu, ama katika sababu ya mwisho katika zile sababu tatu, leo hii maisha yetu tunaishi sio aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza hadithi ambayo inapatikana katika kitabu cha Arbaun an-Nawawi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hata amini mmoja wenu, haitakamilika imani ya mmoja wenu hata yakuna hawahu, mpaka matamanio yake, vile unavyotamani kwako, iwe kula, kuvaa, kutembea, kusema, kusikiliza, kukaa, wahaluma aljar. Mtume anasema hataamini mmoja wenu mpaka kutamani kwake, tabaa lima jitu bihi, kuwe kufuate yale yote niliyokuja nayo. Tuangalie sisi maisha yetu, tunaishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali Mwenyezi Mungu anatupa wasia ili sisi tufanikiwe katika maisha, ili sisi tufanikiwe na akhira yetu, tuingie peponi. Allah anasema in qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnataka muongokewe na maisha yenu na mnataka kuwa wacha Mungu, mnasema tunampenda Allah. Kama nyinyi mnampenda Allah, Mtume anaambiwa fattabi'uni, waambie wafuasi wako wakufuate wewe. Yani sisi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya nyingine, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyekubeni mtume wenu yote yafuateni na aliyekukatazeni yaacheni. Sisi leo tunafanya kinyume chake. Mtume aliyokataza sisi ndio tunayafanya, aliyotuamrisha hatuyafanyi, tunayadharau, tunasema hiyo ni sunna tu, hupati dhambi ukiiwacha. Hilo neno lako lina uzito, lau kama litatiwa katika bahari, bahari yote itakuwa chungu na ule uchungu wote utaondoka. Unaposema hiyo ni sunna tu, elewa umemdharau na kumdogosha mwenye sunna. Pia Mwenyezi Mungu anatusisitiza ili tufanikiwe tupate baraka. Anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Muna nyinyi waumini na Waislamu kwa mtume wa Allah kafanywa kwenu nyinyi ni kiigizo chema. Mtume alikuwa ni yatima, Mtume vile vile alilelewa, Mtume vile vile alilea, Mtume alikuwa mfanyabiashara, Mtume alikuwa ni mfanyakazi, Mtume alikuwa ni mume, Mtume alikuwa ni kiongozi katika kila hali. Kwa hiyo na wewe katika maisha yako ndivyo ulivyo unapojiona, mimi ni baba wa familia, mimi ni mume wa mke fulani, mimi ni mfanyakazi.
Basi mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam, zitakushukia baraka kutoka mbinguni na katika ardhi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atumiminie baraka kwa watoto wetu, atumiminie baraka katika maisha yetu, atumiminie baraka kwa wake zetu, atumiminie baraka katika fedha zetu na mali zetu, atumiminie baraka katika maisha yetu. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi birahmatika arhamar rahimin. Qala Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin jalla jalaluhu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن صحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان بن نورين الزكي، وعلي وفي الرضي، وعزة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر، وجرب الحرب وقطع والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها ما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من قريتنا هذه خاصة، من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد للرسول عليه الصلاة والسلام، والسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم